Maandiko yanasema Yesu wakati anatoa pepo,
Oh yes. Amen.
mama, Yesu alisemaje mama? Yesu alisemaje? Eh? Kaa vizuri.
Amen.
Sasa hivi ni hatari.
Amen.
Yesu alikutana na mtu mwenye mapepo yanaitwa legioni.
Amen.
Sema legioni.
Region.
Legioni.
Lugha ya Kigiriki na lugha ya Kirumi ni yani inasema tofauti tofauti. Kirumi ni jeshi la mapepo 12,000. Lakini kuna mahali unasema 6,000, 2,000.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Amina.
Na Biblia inasema wakati Yesu anatoa pepo, utasoma kwa wakati wako Marko sura ya 5 pale. Utasoma kwa wakati wako. Wakati Yesu anakutana na huyu mtu mwenye mapepo haya mengi namna hii, Biblia inasema yule jamaa alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio.
Amen.
Sema alipiga mbio.
Alipiga mbio.
Alipiga mbio.
Akaja akasujudu kwa Yesu.
Amen.
Jaribu kuwaza mtu mwenye mapepo, jeshi la mapepo
Oh yes. Amen.
yako ndani ya mtu, afu yanakwenda kusujudu kwa mtu mmoja, which means Yesu alikuwa powerful kuliko jeshi la mapepo
Amen. Oh yes.
Yes, amen.
12,000.
Yes.
Hallelujah.
Lakini cha kushangaza, Biblia inasema kando kulikuwa na mchungaji akilisha kundi la nguruwe. Sema kundi la nguruwe.
Kundi la nguruwe.
Kundi la
Sema mchungaji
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 alikuwa akilisha
alikuwa akilisha
alikuwa
kundi la nguruwe.
kundi la nguruwe
kundi la
Hata hapa kuna nguruwe wengi.
Amen.
Ndio leo utajua sasa.
Amen.
Kuna nguruwe wengi na mbwa wengi wako hapa hapa.
Amen. Amen.
I'm telling you, usishangae.
Amen.
Yaani kama ukinuna maana yake ni mmoja wapo huyo mbwa na huyo nguruwe.
Amen.
Yesu akasema hivi. Yesu yaani mapepo akamwambia, yakamwapisha, tunakuamuru Yesu mwana wa Mungu usitutoe.
Amen.
Tunaomba ututoe, tuende, usituamuru tuende shimoni.
Amen.
Acha tuwaingie wale nguruwe.
Amen.
Biblia inasema na mtu yote anayetubu dhambi zake kisha akazirudia ufananishwa na nguruwe aliyeogeshwa kisha akarudi kugaagaa wapi?
Oh yes.
kwenye matope.
Matopeni.
Amen.
Ndio tafsiri ya nguruwe.
Amen. Jesus. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Siku moja nikaenda baba shop kwenda kunyoa. Wakati nanyoa wanafanya fanya vitu kwenye kichwa changu. Nikamwambia Bwana Yesu, naomba unifunulie anayeniosha kichwa ni nani? Nikamwambia huyu ni nguruwe.
Jesus.
Nikamwambia Bwana, naomba unifungue macho zaidi. Nguruwe, nikamwona na mdomo. Nguruwe. Naongea na watu hapa leo.
Amen.
Amen.
Nguruwe.
Amen.
Lakini mtu mwingine anasema ni dada mzuri aliyenyooka na shepu.
Yes.
Kwa kuna watu hapo walipo wameoa nguruwe.
Amen.
Wameoa nguruwe na wameoa mbwa.
Jesus. Amen. Amen.
Ni ngumu kumeza.
Amen.
Anaongea vizuri lakini ni mbwa.
Amen.
Amevaa vizuri lakini ni mbwa.
Amen.
Nguruwe.
Yes.
Nguruwe.
Amen.
Unaona amina zilivyopungua?
Amen.
Amina.
Unaona amina zilizopungua?
Amen.
Unaona amina zilivyopungua?
Amen.
Alafu kidogo kidogo unaona watu wananyanyuka kwenye kiti mmoja mmoja. Yaani neno linachoma.
Amina.
Neno, yani ukisema can I prophesy? Hey, hey, hapa acha nikupasue.
Oh yes.